Tumekwenda kumnunua mchezaji Al Benghazi ya Libya. Singida wamekuja kuwatangazia umma wa Tanzania mchezaji wao hapa Simba bure. Ndivyo sivyo? Imetokea kutokea. Hatukununua mchezaji Al Benghazi ya Libya. Singida wametangazaje?
Wamekupenda. Soa pia wamekupenda.
Soa tumemnunua Al Benghazi. Nenda kafanye research hii. Pale alikuwepo kwa makubaliano. Sisi tumemchukua kutoka Al Benghazi ya Libya. Hatukupewa bure sisi. Waandishi, waandishi, usaidieni mpira.
Lakini wamekupenda Shofira Goma.
Tuwe serious katika mambo haya. Serikali ya ilali mchana ilali usiku inapambana kuhakikisha football ya nchi inafanyaje? Inakwenda. Lakini katika watu wa kwanza wanaosaliti mpira kwenye nchi, ninyi baadhi yenu waandishi wa habari hamtaki kusimama katika misimamo ambayo serikali wanasimamia. Taifa hili 2027 linakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Serikali inawekeza uwekezaji mkubwa kwenye mpira. Leo hii Samia Stadium Arusha imefika asilimia 68. Mimi nilikuwepo wiki iliyopita, nimeshuhudia kwa macho yangu. Nyinyi kwa nini hamusimamii mpira? Nyinyi kwa nini mnaishi kwa propaganda? Halafu unakuja unasema kuna mechi Singida na Yanga. Wewe mko serious?
Nusu finali hiyo Kisugu. Kesho pale panawaka tarehe 8. Yanga Afrika dhidi ya Singida.
Nane dhidi ya Azam.
Niwaombe tu, niwaombe. Na taarifa ambayo ninayo sina mashaka nayo. Namjua mpaka mwenyekiti alongoza hicho kikao. Yanga na Singida, Yanga na Yanga B, Yanga A inafungwa goli 2.
Wewe unasema
Yanga A inafungwa goli 2.
Hatujakuelewa.
Wanasema hatuwezi kukutana na mnyama.
Yaani Yanga anamuogopa mnyama?
Sasa wao washapiga mahesabu golini, goalkeeper namba 1 Diarra hayupo.
Yuko Michel Abutwali.
Washapiga mahesabu fullback wao 4 hayupo, Dickson Job. Washapiga mahesabu center wao hayupo. Wewe unapeleka timu wewe?
Yasinki si yupo pale Frank Yasinki.
Unapeleka timu ile kwa Steven Barker. Mwalimu kama kinyonga, akikuta rangi nyeupe anakuwa nyeupe, akikuta nyekundu anakuwa nyekundu. Kwa mara ya kwanza mwalimu jana amekwenda kufungua kabati lake, ametuletea mtu anaitwa Mbegu, kijana mdogo anaruka juu kuliko Cristiano Ronaldo. Wewe. Huyo ndio Steven Barker. Kwa hiyo lazima Yanga A na Yanga B wakae wakubaliane. Nani aende? Na makubaliano yashamalizika. Beba hii kauli, haya maneno yangu yachukueni kama ni ushahidi, yawekeni. Alafu Jumamosi nitafuteni kama haya kutokea. Tayari washakubaliana Yanga A anafungwa goli 2.
Yanga hii anafunga goli 2.
Alafu anawaambia Yanga B tutakupeni nguvu. Kwa Simba ipi? Ya Steven Barker au mnazungumzia Simba ipi? Mashine zimetua zote. Eric Bisawala Mpanzu yupo, MVP wa Tanzania. Jean Charles Ahoua, mwandishi gani anabisha nchi kwamba MVP kwa mujibu wa takwimu kama sio Charles Dan Ahoua? Yuko wapi?
Tuzo hazijatoka bado.
Kabla hajatoka kwanza tunaanza na hesabu na takwimu. Ali, mpaka maisha haya mpaka muda huu hujui kama namba zinaongea. Ali, una nini wewe? Au ndo wale wale wafuti kafuti kafuti, si ndio?
Kisugu.
Leo hii niwaambie, leo hii nchi hii kwenye ligi ya NBC wenye mamlaka ni bodi, naamini hawajatangaza kwa sababu ziko nje ya uwezo wao, lakini goalkeeper bora kwenye nchi kwenye ligi ya NBC ni kutoka Simba Pimpin Kamara, MVP kutoka Simba Jean Charles Ahoua, mfungaji bora kutoka Simba Jean Charles Ahoua. Njooni kwenye namba tukae chini na kalamu tufundishane mpira. Kwa hiyo sisi atakaye kuja ndiye ambaye tutakaenda kumpokea Zanzibar. Tunaamini mwanzo wa hesabu inaanza moja. Tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi.
Pengine labda Mikoi, mnaona mtihani na mtelezo kwa Azam FC.
Ni mechi ngumu.
Mnajipa asilimia 100.
Ni mechi ngumu. Ni mechi yenye ushindani mkubwa.
Wenyewe wamesema na
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea mechi ya Simba na Azam ikawa nini? Nyepesi. Tunawaheshimu Azam kwa mambo makuu matatu. Moja katika vilabu vina mwalimu bora katika ligi ya NBC ni Azam Football Club. Unakwenda kumzungumzia Ibenge, ameshawahi kuwa mwalimu bora katika bara la Afrika. Tunawaheshimu katika hilo. Lakini la pili, tunawaheshimu akina Abubakari na akina Yusuf, wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yao. Lakini cha tatu, tunawaheshimu wachezaji quality. Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi. Mimi naamini kwenye dunia nyoka hana mtoto.
Nyoka ukimkuta kwenye kabati piga lungu. Azam wamejichanganya na wakuta Zanzibar tunatia lungu kesho.
Wanasema wanakuja utamu unaendelea.
Wache waseme.
Utamu unaendelea.
Wache waseme.
Wamesema waga utamu.
Ndio kazi yao. Wache waseme ndio kazi yao. Lakini nendeni muambie wanakwenda kukutana na Steven Barker. Mwalimu mwenye uwezo mkubwa. Ndio mwalimu aliyokwenda kujenga ligi ya Afrika Kusini. Leo ukiangalia Mamelodi Sundowns wamechukua wachezaji kutoka wapi? Stellenbosch. Leo ukiangalia Kaizer Chiefs wamechukua wachezaji kutoka wapi? Stellenbosch. Ukiangalia wale wengine nani wale? Baada ya Mamelodi wale. Orlando Pirates wamechukua wachezaji kutoka wapi? Yaani sasa hivi ukiangalia ubora katika hizi timu ameutengeneza Steven Barker, japokuwa alikuwa wapi? Stellenbosch. Wachezaji wake wanatengeneza, wafanyaje, anauza. Simba ndio maana akija kutengeneza hatuuzi, kwanza tunataka ubingwa wa Afrika.
Eh? Msimu huu ndio mnataka ubingwa.
Juzi mwalimu akifanya shingo hivi Tanzania inauma, kumbe anabadilisha mfumo.
Lakini Kisugu, kwa namna unavyoiona Azam mchezo wa ligi kuu wamewafunga na bado ni kama timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo wa nusu finali. Kwa namna kikosi chenu ukitazama Azam FC, mnaona kabisa mnaweza kwenda kucompete na Azam na kupata matokeo kuingia finali?
Yaliyopita Sindwele tugange yajayo. Ile ni ligi ya NBC, ina plani nyingine na mashindano ya tournament kwa maana kwamba ya mtoano yana plani nyingine. Nimesema hali mapema, tunawaheshimu Azam na nimezungumza mambo matatu kwa nini tunaheshimu Azam, lakini hatuogopi. Lakini pia japokuwa mimi si kwa muhimu sana, huwa sipendi sana kuishi kwenye historia. Na andishi, nendeni mkatafute historia pindi Azam na Simba nimekutana katika uwanja wa New Amaan Complex. Anakufa Azam.
Nikinukuu kauli ya Zaka Zakazi anasema kwamba alishawahi kuionja radha na anajua testa ya kuifunga Simba. Kuna kodi akaiweka mule ndani. Kama tuliweza kufanya hivyo katika uwanja waliochagua wao, tukawapatia utamu, sembuse tushindwe kuupata utamu ambao uko katika ardhi ya nyumbani. Na ikumbuke ya kwamba mtoto akija nyumbani kwako geto
Kwanza lazima aishi Zaka za kazi, haya lazima azungumze. Maana yake Zaka za kazi kama kusema hawezi kula yeye na familia yake. Lakini pili, mwenye akili timamu nendeni mkamwambie Zaka za kazi. Yawezekana chupa ikawa ile kilichokuwa ndani ya chupa sicho. Ukaleta fikra kilichomo mara ya kwanza ndio kile kile. Kwa sababu chupa una uwezo wa kuweka juice ukanywa ukaimaliza. Kwa sababu chupa ina asili ya rangi ukaweka maji, kwa hiyo unakuja na akili ya kujua mle kuna juice. Wameshabadilika. Mwanzo kulikuwa na juice, sasa hivi kuna nini? Kuna maji. Kwa hiyo yeye anapoamini kwamba ashazoea kwamba anakwenda kuramba utamu kwa sababu ameshaonja, nendeni mkamwambia amebadilika. Kama mara ya kwanza uliweka juisi, sasa hivi anakwenda kuweka nini? Shubiri.
Kisugu hapo hapo, hili ni dirisha dogo. Simba ni kama mmekaa kimya, lakini tumeona Young Africans wamevamia Singida, wamechukua wachezaji kwa mkopo. Tumeona Damaro amekuja kuongeza nguvu, lakini pia tumemuona Marouf Tchakei. Lakini Simba ni kama vile mmekaa kimya. Usajili wa Yanga wa Oshtui, Marouf Tchakei, Damaro kutokea Singida kuja Young Africans.
Siku zote Simba anaowinda huwapigi kelele. Simba anaowinda anakuwa apigi kelele. Ukimsikia mtu anapiga kelele, kwanza huyo muoga, anahitaji msaada kwa watu wa karibu waliokuwa fanyeje, wamsaidie. Lakini niwaambie wana Simba, Simba tunasajili. Simba wanakwenda kutekeleza matakwa yote mwalimu aliyependekeza juu ya timu yake. Huwa anapenda kuizungumza hii kauli na nitaendelea kusema. Yawezekana vipenzi tunavyovipenda Simba vikaondoka. Naamini Simba inasajili, kikubwa tuzingatie muda, ila ukiniuliza wachezaji gani wanasajiliwa siwezi kukuambia kwa sababu sina mamlaka hayo, lakini niwathibitishe wana Simba, vyuma viwili tayari vimesajiliwa. Ikitokea siku Ahmed Ally anakuja kutangaza hivi vyuma, mimi naamini ndio siku ambayo waandishi wa habari mnasema tunaacha hizi kazi, watu wote tunashabikia Simba.
Vya hapa nyumbani au vya nje.
Viwe vya ndani viwe vya nje. Siku Ahmed Ally anakuiteni, anasimama mbele, anakuja kutangaza wachezaji wapya wawili tuliosajili Simba. Mimi naamini kwa sababu waandishi wa habari, watu wa mpira, mtasema hii kazi tunaacha sasa hivi, tunavua gwanda, tunakwenda kuishabikia Simba kwa ubora hivyo vyuma.
Lakini kwa upande wa Yanga usajili wa kina Marouf Tchakei na Damaro hauja kushtua?
Unistue? Hawajamweka Aucho benchi kule alikokwenda hao. Aucho anaanza wao anakaa benchi, nenda kaangalia historia zao. Hapo ndio pa kujifunza. Leo hii ukienda kufanya analysis vizuri, pengo la Aucho Yanga halijafanyaje? Halijazibwa.
Wakatapatapa wakaenda kuuziwa boya lile Musa Conte. Ninyi waandishi mkasababisha viongozi wa Simba wakatukanwa, haswa wewe Beka, kila siku na posti tu unakimbia.
Sikimbii, nipo ndugu yangu.
Njoo usikimbie. Nasema mimi mchezaji akaenda kutangazwa kwenye drafti, mkapeleka pressure kubwa. Sasa hivi mchezaji huyu anakopeshwa kwamba Embe Dodo Tandika.
Tena amefanya block moja hivi hatari kweli kweli.
Wanasubiria barua moja. Nilisema, niliongea na nyinyi waandishi wa habari, kinachokwamisha mwamba kuondoka, hataki kwa mkopo, anataka mzigo.
Lakini mkopo sasa anatakiwa ende Singida.
Miaka hii ndio kwanza katumikia miezi 4. Hii inaonyesha udogo wa klabu. Wanashindwa kwenda kutengeneza mikataba ambayo baadaye unapotaka kuvunjwa na kwenda inakupa nini? Inakupa shida. Hali niseme wenzetu hawa kuna sehemu wamekwama hususan kwenye registration. Na ndio maana ndani ya miaka 10 watani hawajawahi kufanya usajili bila kuigusa Simba, kwa sababu wanajua Simba ina watu ambao wanajua ubora wa wachezaji kwenye bara la Afrika. Wache waendelee kufanya walichofanya, ila nawaambia mzodoe sana mtu ambaye anaruka maji anakanyaga tope, na mpongeze sana mtu ambaye anaruka tope anakanyaga nini? Maji. Sasa wale wenzetu wametoka kwenye maji wamekanyaga, tutakutana kwenye ligi ya NBA.
Tatu Young Africans usajili wao umefeli. Wewe ni miongoni mwa watu ambao
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Wewe rafiki yako si Farani, rafiki yako si Ansi, mnakutana pale kwenye supu, nendeni mkaambie waseme. Na yule Mwarabu Koko, Mwarabu wa wapi yule? Mwarabu wa Kilwa. Na siku hizi msikii yupo kweli? Yupo eh? Nendeni mkawape salamu, waache. Waache ushakunaku. Nimesema wausaidie mpira kwenye nchi. Moja katika klabu ambayo zimeferi kwenye usajili zaidi ya miaka 4 ni Dar es Salaam Young Africans. Hamsemi akina Ali, kwa sababu nina ushahidi Ali umenunuliwa laptop, usemi, si ndio? Da, unasema wewe kazi yako kunioji niseme mimi, na wewe sema, waambie Yanga mmeferi. Na shida ya Ali kinachomsumbua malezi aliyoyapata nyumbani kwao ni nyumba tatu kwenda kwenye jengo la Yanga. Sasa watazamaji wa Saleh Jembe watanielewa kwamba Ali nani. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri na kazi kubwa mlioifanya.
Lakini kwa namna una nataka story ya Kamara. Kamara amepewa thank
Niwakumbushe tu waandishi wa habari kwamba kesho timu yetu ya taifa ya Tanzania itawasili kwa mujibu wa msemaji, kwa maana katibu mkuu Bwana Msigwa, saa 4 za asubuhi. Twendeni tukaonyesha uzalendo wa kweli, twendeni tukapokee vijana wetu, twendeni tukaambie kwamba hichi mlichokifanya mmetu appreciate sana sisi kama Watanzania kuona namna ambavyo mmekwenda kufanyaje kuipambania timu. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi wa habari, niwaombe sana Watanzania, twendeni tukawapokee vijana, lakini baada ya kuwaona tuambie tunahitaji mwakani kufanya vizuri zaidi ya haya, kwa sababu mwakani kwa maana 27 sisi tunakuwa waandaaji katika mashindano ya nini? Ya AFCON. Hali utakuwepo.
Muhimu sana. Mchezaji pale kuna mchezaji wangu namkubali sana.
Kwa hiyo kubwa, kesho tukutane. Kwa hiyo katika wachezaji wote 24 wana mkubali mmoja.
Wote nawakubalia, huyo mmoja ndio kipenzi changu. Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto.
Nashukuru sana, niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja kwa Kamara. Mtakia kheri huko anapokwenda kujiuguza.
Kamara mchezaji wa Simba.
Mtakie kheri anapokwenda kujiuguza.
Kwanza mimi namuombea kabla ya kumtakia heri. Namuombea apone. Ni goalkeeper mzuri ambaye ametufanyia mambo makubwa Simba. Imempata injury katika klabu yetu. Ni jambo ambalo sisi wana Simba limetusikitisha sana, lakini tuendelea kumwombea inshallah. Mimi naamini atakwenda atarecover. Lakini niseme kitu kimoja niwahi kusema. Mpira huu hauna mwaka, una miezi 8. Yaani ukisimama kwenye mpira una miezi 8. Leo Simba wanashiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa bahati mbaya tukufanya vizuri kwa mechi na nini za kwanza.
Simba tunahitaji ubingwa wa ligi ya NBC. Leo hii kama tutaamini kuna mapengo ya kubali kukaa wazi kwa muda mrefu ni sehemu muhimu, maana yake lazima tunakubali kuto kwenda kufanya vizuri katika mechi zilizokuwa mbele yetu. Niliwahi kuwaomba viongozi wa Simba, sitaki kuthibitisha hili kwa sababu ni tetesi, lakini otherwise litakapokwenda kukamilika ndiko ambako mimi nitasimama kwenda kuzungumza nanyi waandishi wa habari. Kikubwa tunaendelea kumwombea, inshallah kwa Mwenyezi Mungu atarecover.
Chama na jezi ya namba yake ipo eh? Namba 17 ile sipo pale.
Wapi?
Simba Sports.
No comment.
Lakini ni mchezaji mzuri.
Yes. Yes.
Akija Simba anaweza kusaidia.
Yes. Simba imekamilika.
Eh?
Simba imekamilika.
Mbona mnasajili sasa?
Imekamilika kwa nafasi yake hiyo ambayo unamzungumzia. Msengeze propaganda kuficha madudu ya Yanga usajili uliofeli. Chama ni mchezaji wa Singida au Yanga A, Yanga B, Simba. Hatuna mpango huo wala hakuna mazungumzo hayo. Leo hadi na kuweka akili yako sawa sawa, ondoka na haya. Simba hawajafanya mazungumzo na Clatous Chota Chama. Tunamheshimu, tunakubali uwezo wake, ni mchezaji mzuri, lakini kwa sasa hatuna mipango naye.
Wewe tukutegemea Kisugu ukiwa utaiangalia mechi ya Yanga na Singida kwenye TV kama jana uliangalia Yanga na TRA.
Mechi ya makubaliano sipotezi muda.
Jana uliangalia mechi, umetuambia mechi ya TRA na Yanga.
Mechi ya makubaliano sipotezi muda.
Lakini si mashindano bora.
Ndiyo mashindano bora, lakini hii mechi sio bora. Mechi bora iko kesho.